Naam, habari Tanzania, habari Afrika Mashariki, habari duniani kote. Sauti unayoisikia ni Simon Mzwanda kutokea hapa ndani ya studio zetu za TanAfrica TV. Miongoni mwa habari zilizokusanyia ni pamoja na ziara ya makamu wa rais pamoja na rais wa Zanzibar kutembelea Chato na hatimaye kwenda kufanya kikao na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikadhalika tutatoka huko tutakwenda nchini Marekani ambako nako vuguvugu la siasa limeendelea kushika kasi huku sintofahamu ya kuapishwa kwa rais ikirushwarushwa na kupigwa danadana. Mwisho tutakwenda kuangazia maoni ya watazamaji wetu, lakini ziko pongezi pia za TanAfrica kuelekea kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchukua maamuzi ya kusimamisha tafiti na vyote vinavyohusiana na mbegu za kisasa za GMO. Kukuongozea kipindi hiki mimi ni Simon Mzwanda. Naam, basi moja kwa moja tukianzia kule Chato, ziara ya makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, alikadhalika rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar na yeye yani nazungumza ndugu yetu Dr. Mwinyi pamoja na Maalim Seif Sharif Hamad, ambapo walikwenda kudhuru kule Chato ambako Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwepo ama alipo kwa sasa kwa shughuli tofauti tofauti za kikazi. Hebu basi moja kwa moja ni kupeleke wasikie ni nini walichokizungumza.
Nimshukuru kwa kutupa nafasi ya kuja kuwasalimia wanachato hapa katika soko hili. Tunashukuru watu wamejaa, watu wengi wana upendo mkubwa na sisi, na nimefarijika sana kukutana nao na nimefarijika sana kupata nafasi ya kuzungumza nao. Ninaondoka hapa Chato nikiwa nimefurahi sana kwamba ziara yangu imekuwa na mafanikio makubwa.
Umeonaje Chato kwa ujumla na hasa katika ajenda yako ya uchumi wa bluu?
Kwa kweli nimejifunza, kama tunavyosema kila wakati tunaendelea kujifunza. Nimefurahi kwamba Chato ni sehemu moja ya biashara kubwa katika maeneo mbalimbali, lakini kwenye swala hili ambalo linafanana na uchumi wetu wa Zanzibar, swala la uvuvi. Ni kwamba hapa tumejifunza umuhimu wa kuwa na masoko kama haya ya kimataifa ambayo yanatoa fursa zaidi kwa wavuvi waweze kupata soko kubwa zaidi, waweze kupata fedha zaidi, kwa sababu watu wanatoka kutoka nje ya nchi kuja kufanya biashara. Kwa hivyo naondoka hapa nikiwa nimejifunza zaidi nini cha kwenda kufanya hususan katika upande huu wa uvuvi na katika sera yetu ya uchumi wa bluu.
Ni rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alipokuwa akizungumza na Watanzania kutokea kule Chato. Na sasa basi moja kwa moja tumwangalie makamu wa kwanza wa rais wa kule Zanzibar na yeye alipozungumza na wanahabari.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, samahani kwa kukuweka hapa, uko kwenye mwambao huu wa ziwa Victoria. Nyuma yako kule naona kisiwa cha Rubondo. Umejisikiaje kufika hapa?
Nisikia kama niko Pemba hivi. Kwa hivyo nimefurahi sana.
Na kwa ujumla safari yako ya kuja Chato kuonana na Mheshimiwa Rais na hivi sasa mkiwa mmepata nafasi ya kuzungumza na Watanzania kupitia mkutano huu, unaielezaje?
Nasema kwanza ni safari ya mafanikio. Kwa sababu kwanza tumeiona Chato. Mimi muda mrefu sijafika Chato, lakini leo nimefika Chato, nimeona kuna mabadiliko makubwa ya maendeleo. Lakini pili ni kwamba yale tuliyojia nadhani yamefanikiwa. Tumepata kushauriana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katushauri na sisi tumeeleza yetu, na yeye katupa kila ushauri na kutoa ahadi kwamba atashirikiana na sisi, atatupa msaada wa kila aina ili kuhakikisha kwamba yale malengo yetu yaweze kufikiwa, na vile vile kututia moyo tuendelee kuwaunganisha Wazanzibar. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Naam, ni Maalim Seif huyo akizungumza kutokea kule Chato, ambapo kama vile ambavyo imeweza kumsikia Watanzania, inatia faraja kweli kweli kuona Watanzania tunasimama na kuwa kitu kimoja, lakini upande wa pili tukifungua ukurasa mwingine wa mataifa mengine duniani kujifunza kutoka katika taifa la Tanzania, hasa kuweka na kusimamia dhana ya umoja na ujamaa ambayo tuliokuwa tumeijenga kwa gharama kubwa zaidi na iliyofanywa na waasisi wetu na sisi tumeienzi. Basi moja kwa moja tutakwenda katika taifa la Marekani ambapo nalo ama baada tu ya kumaliza kufanya uchaguzi wao ambapo waliweza kupata rais mteule wa taifa hilo Bwana Joe Biden, lakini mpaka sasa amekuwa ni rais mteule ambaye bado hajaapishwa, na tukio lake la kuapishwa likiwa limesakamwa na Kupigwa danadana na kurushwarushwa kwingi, huku matukio yasiyokuwa rafiki yanayokiuka haki za kibinadamu yakiendelea kushika kasi katika miji ya Washington na maeneo mengine, huku jeshi la Marekani nalo likiingilia kati. Ama kwa hakika asiyejua maana basi asiambiwe maana. Unachokiona pichani ni matukio yasiyo rafiki yanayoendelea katika nchi ya Marekani, na haya yote yamesababishwa na siasa. Mwezi wa 11 mwaka 2020 walihitimisha zoezi la uchaguzi na kumpata yule wanayetaka kumkabidhi nchi. Hali imekuwa ni hivi, polisi wanapigwa hovyo, raia wasiokuwa na hatia wanaondolewa haki zao za msingi za kutokuwajibika baada ya machafuko haya kutokea. Mashirika yanayosimamia haki za kibinadamu huku yakiwa yamepigwa na butwa na kufungwa midomo wasijue nini la kufanya, maana yule anayewalipa pesa ili vyombo vya habari na watu hawa makampuni haya kuwaosha wengine, imefika zamu yake na yeye kuoshwa. Vyombo vikubwa vilivyowekezwa karibia kila kona ya Afrika na ulimwengu kutangaza propaganda za Wamarekani na washiriki wake vimekuwa kimya na vimepigwa na butwaa na kushindwa kuzungumza, hasa baada ya kuyaona haya yanayoendelea katika taifa la Marekani na kushindwa kuyaripoti. Mitandao ya kijamii nayo kama Twitter, Facebook pamoja na Instagram imeonekana wazi kabisa kununua upande na kushabikia masuala ya siasa na kuwaminya baadhi ya watu, kuwaondolea uhuru wao wa kujieleza. Marekani huyu ambaye amekuwa na boriti na ikimsumbua muda mrefu, atakapokuja kuniambia niondoe kibanzi, nitamwambia ondoa kwanza boriti iliyokuwa ndani ya jicho lako, kisha kibanzi kilichokuwa kwenye jicho langu. Naam, baada ya kutokea huko nchini Marekani, na sasa tunaelekea nchini Uingereza ambapo raia wa Nigeria anaishi katika taifa la Uingereza ameitupia sifa serikali na Wizara ya Kilimo kwa kutupilia mbali masuala na tafiti za kilimo cha GMO kilichokuwa ni kilimo dhalimu katika taifa la Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla. Tumsikilize anasema nini.
My name is Akif Suleiman. I am from Nigeria, a farmer before I come to England and with my family, and I still have my farm in Nigeria, and
Majina yangu ni Hakibu Suleiman. Mimi ni mkulima kabla sijaja hapa England. Vile vile ninayo familia yangu kule Nigeria, lakini pia ninafanya kazi katika idara ya afya hapa nchini Uingereza.
I'm working in the health sector in England.
Well done. Right.
Siku kadhaa zilizopita Tanzania ilisimamisha utafiti na masuala ya upandwaji wa mbegu za kisasa za GMO.
Recently, the Tanzania announced that to stop the all research about the GMO, organic, I mean, genetic organism food replanting.
Je, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hilo lililofanywa na Tanzania?
What is your concern about that? Do you have anything to say about what's happening in Tanzania?
Yes, the initiative of Tanzania government is a welcome development.
Kilichofanywa na serikali ya Tanzania kinakubalika kabisa katika masuala ya maendeleo.
I, as a farmer from Nigeria, I know what it means to be planting.
Ninafahamu fika masuala ya upandwaji hasa katika masuala ya kilimo, na ninafahamu vile kwa kutumia mbegu hizi za kisasa za GMO,
And by using the GMO, we have tried in Nigeria, but when you go and look at history, you will have seen the antecedent
na ukiangalia pia historia utaweza kuona madhara makubwa yanayotokana na masuala ya upandwaji huu wa mbegu hizi za kisasa.
planting with this chemical. They are not as good as the natural one.
Mazao haya yanayotumia kemikali sio mazuri kama mazao ambayo yanakuwa katika uoto wa asili.
I am a farmer. I have grown a cocoa.
Mimi ni mkulima wa kokoa.
I have a cocoa farm, a palm oil farm in Nigeria, outside Lagos, and I have seen that it is better.
Ninalima huko Nigeria nje kidogo ya mji wa Lagos, na utaona bidhaa unazozipata kwa kutumia mbegu za asili ama na bidhaa ambazo unazipata kwa kutumia zile mbegu za kemikali, basi za kutumia mbegu za asili ni bidhaa bora zaidi na zinazofaa kwa matumizi ya mwili wa binadamu.
The product you get from not using the chemical is more quality and good for the body than using the one with chemical. And I'm using this to tell the Tanzania government that they are doing well. People appreciate the initiative of going natural, so that because not because of today, but because of tomorrow, where our children children will see the land that our forefathers planted, and they will eat, they are going to eat more results.
Napenda kuipongeza serikali ya Tanzania na kuitia moyo ya kwamba inafanya vizuri kwa kuenzi kilimo cha asili ambacho kimeweza kuenziwa na vizazi na vizazi vilivyopita. Na hii si kwa sababu yetu tu, ila ni kwa sababu ya vizazi na vizazi vyetu vijavyo. Naam, kutokea katika studio zetu hizi za hapa jijini London nchini Uingereza, mimi niliyekuwa nikikuongozea kipindi hiki naitwa Simon Mzwanda. Basi moja kwa moja ninakusanya kile kilicho changu. Tafadhali usisahau kusubscribe na kuwasambazia wengine habari hizi kila unapoona zinafaa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TanAfrica TV.